Wasiwatishe wale majamaa, tutamalizana na wao hapo kwa breakfast. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, wale watu wa upinzani wanatangatanga hii Kenya. Hawa watu hawana mpango bwana, hawana sera, hawana maono, hawana ajenda. Ati ile kazi kubwa wamefanya. Mnasikia jameni? Si mnajua watakuja hapa? Wakikuja hapa hakuna kitu watawaambia. Hawasemi vile tutajenga barabara, hawasemi vile tutaweka matibabu, hawasemi vile tuna watoto wetu watasoma, kwa sababu hawana mpango. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni chuki. Na mimi nawauliza watu wa Meru, msikubali watu watuletee chuki, watuletee matusi, watuletee ukabila. Kenya ni moja. Mimi nimesema nitaunganisha watu wote wa taifa letu la Kenya, jamii zote za taifa letu la Kenya, kila upande wa taifa letu la Kenya. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Nyinyi mnakubaliana na mimi, watu wa Meru? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Muko na biashara na matusi, muko na biashara na ukabila, muko na biashara na chuki, muko na biashara na migawanyiko. Sikizeni bwana, wale watu hawana mpango yoyote. Kazi yao na kichwa yao ni mambo ya matusi, ni mambo ya fitina, ni mambo ya propaganda, ni mambo ya ukabila. Ati mimi nawauliza, hawa watu wanajaribu kugawanya Wakenya. Ati hawa ni watu wa mlima, hawa ni watu wa vale, wale ni vitungati, ati wale sijui ni nini. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza, mnataka Kenya iliyogawanyika? Si tutembee pamoja, tuungane, tupange maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tufanye biashara, tujenge masoko, tuweke hospitali, tuhakikishe kila kitu inasonga mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi? Nyinyi jamaa, msituletee matusi. Wachana na maneno ya kugawanya Wakenya. Ati mnagawanya Wakenya, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bara, ati wale ni wa sijui wapi, wale sijui ni wa wapi, ati hawa ni Itungati, ati hawa ni Tugunia, ati wale sijui ni nini, ati wale ni wachache. Mimi nawaambia nyinyi, Wakenya hawa wako na akili ya kutosha, wanajua Kenya inafaa kusonga mbele namna gani. Tuendelee, si ndio? Mnasema niendelee kupanga hii Kenya, niungane na hawa viongozi na huyu gavana wetu na huyu Kele, huyu mbunge wetu na mama county na MCA wetu huyu jamaa. Wangapi wanasema tuungane jameni, tuungane, tuungane, tuungane? Kwa hivyo wale jamaa mimi nataka niwaeleze bana, wasituharibie nafasi yetu, ama namna gani? Si ndio? Si mnajua wale jamaa ati maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, kazi hawana, hata akili. Watu bure sana bana. Sasa niwaulize, si unajua watafika hapa ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ile mpango yao kubwa wametengeneza, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana, wale watu ni mafala fala sana, ama namna gani? Watu wa maili tatu tumekubaliana, mnasema tuendelee. Nyinyi ni watu wa tutam, nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam. Harambee! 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 Mimi nawaambia Kenya mzima tunaelewana. Kenya mzima tumekubaliana, hatutaki chuki, hatutaki ukabila, hatutaki propaganda. Tunataka kiongozi mwenye ako na mpango na sera na maono.
Hivyo ndivyo tutaendelea pamoja. Na hawa jamaa, mi nataka niwaambie, tafuteni sera mapema my friends, tafuteni mpango mapema my friends, tafuteni agenda mapema my friends. Bure tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, tutawamalizia hawa jamaa. We are going to shock our competitors. This election coming, we will shock our competitors. Kwa sababu sisi tuko na mpango, wananchi wameona. Tuko na sera, wananchi wameona. Ni kweli ama si kweli? Wao wanatembea na matusi na ukabila na fitina na propaganda. Tutawanyorosha asubuhi, wasikuje kulalamika. Meru hoye! Meru hoye! Mimi nawauliza Meru, si ndio? Si hii Nithi Bridge imetusumbua miaka yote? Mimi nimeamua ya kwamba wale watu waliokufa kwa mambo ya Nithi Bridge imetosha. Hakuna tena mtu atakufa pale. Tunajenga daraja mpya. Tumeweka pale bilioni 7 kujenga mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge Meru Bridge, nijenge hospitali level 6 Meru, nijenge hospitali ya Nyambene, nijenge stadium ya Maua, niendeshe mambo ya SHA, nisomeshe watoto wetu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Meru hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Meru mnasemaje? Ati Meru mnasemaje? Ati Meru mnasemaje?
Nikiripotia Kamachu TV, ripota 001 Wajombi Kamachu.
Ati Meru mnasemaje?